Nabi awaandalia surprise Rivers, wajiandae kuoga mvua mabao kwa Mkapa. Wapinzani wa Yanga katika hatua robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika, Rivers United ya Nigeria wajiandae kukutana na surprise ya mfumo mpya wa uchezaji kutoka kwa kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Nabi. Yanga inatarajiwa kuvaana dhidi ya Rivers United ya Nigeria siku ya Jumapili, mchezo ambao utapigwa saa 1 kamili usiku kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo wa awali ambao ulichezwa huko nchini Nigeria, ambako Yanga walishinda mabao 2-0, yote yakifungwa na Fiston Kalala Mayele. Akizungumza na Champion, Nabi amesema kuwa anaamini Rivers United watakuja kivingine kabisa, hivyo amepanga kutumia mfumo wa kutumia washambuliaji wawili, sio mmoja pekee kama ilivyo mchezo uliochezwa Nigeria. Nabi amesema kuwa katika mchezo amepanga kuwatumia washambuliaji wake Mayele na Kennedy Musonda ambaye hakuwepo katika mchezo uliopita, hivyo atalazimika kutumia mfumo wa 4-4-2 badala ya 4-2-3-1 kwa lengo la kuivuruga safu ya ulinzi ya Rivers. Aliongeza kuwa anaamini kuwa akitumia udhaifu wa Rivers United yenye mabeki wazito na kasi ya Musonda na Mayele watapata mabao mengi watakapokuwa nyumbani, na nukuu maneno yake. Rivers United wazuri katikati na mbele, lakini nyuma si wazuri sana, kwani mabeki wao ni wazito. Hivyo nitatumia udhaifu wao kuwashambulia katika dakika zote 90 za mchezo. Ninataka kuona tukipata ushindi wa mabao mengi katika mchezo huo. Hivyo nitaingia kwa mbinu nyingine mpya za ushindi wa mabao mengi. Nimepanga kumuingiza Musonda katika kikosi cha kwanza. Musonda alimweka nje kimbinu kwa lengo la kumtumia katika mchezo huu wa marudiano. Ninaamini hawamjui vizuri, amesema Nabi. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe unasubiri nini? Cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.